Wewe kama mchungaji utasimama usimamishe rais, umwambie rais hapo hapana.
Aha. Siwezi alika mwanasiasa kwa kanisa, kwa madhabahu ya Mungu, alafu akuja atusiane. Nitasimama, nitamnyamazisha, nitamtoa nje, kwa sababu haifai kitu aina hiyo kuonekana kwa kanisa hata kidogo.
Yes, ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in. This is tRUEmax Ke. Of course, this is the only place where your story counts. If you have a story and you want to share it out, manze reach out to us, alafu tutakuwa tunafanya hiyo kitu ama vipi? As usual, last time nilikuwa na mtu ambaye tuliongea naye kuhusu mambo ya wachungaji kidogo pale, na nikakwambia kwamba tutakuja na episode 2. Without further ado, help me introduce Pastor Elphas Okumbi. Karibu sana mchungaji.
Asante, asante, nashukuru sana kwa ajili ya kuwa mahali hapa siku ya leo, na kama vile ulivyosema, tuliwaahidi tutarudi part 2, ndio maana tuko mahali hapa.
Yes. Yeah. Ndio hivyo. Ndivyo hivyo.
Asante.
So kwanza kabisa
Aha. Yes.
tuliweza kuongelea mambo ya Pastor Ezekiel na tukaweza kuona, tukaweza kutupatia mtazamo ule ambao tuliweza sisi wenyewe na mafans wetu tukaweza kuelewa kumbe kuna jambo lingine ya, licha ya kuwa na licha ya mambo ya kufanyika kama vile kushikwa nini, kuna mambo mengine mengi ya ndani pale ambapo tunaona kama pia serikali pia inaweza kuwa na mkono pale, lakini tukasemaje, iwapo Pastor Ezekiel ako huru, basi anapewa uhuru wake, na kama ana hatia basi sheria ifuate mkondo wake.
Ezekiel. Yeah. Yeah. Ni kweli? Yeah. Aha.
Siku hii ya leo kuna huyu mchungaji huyu ambaye amegonga vichwa vya habari sana, anaitwa Pastor Nganga.
Yes. Yes.
Si wamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo amekuwa akifanya amekuwa akifanya na vimekuwa vikitrend sana pale katika mtandao wa kijamii pale.
Yeah. Aha. Ni kweli?
Kama juzi tukianza sana, kwanza alishawahi tishia serikali akisemaje, njooni munishike ama njooni mfunge kanisa langu, si ndio?
Yes. Langu.
Kwa hivyo tuliona pia hapo wiki iliyopita, wiki chache zilizopita, tuliona pia serikali iliweza kumshika pale maafisa wa DCI wale makachero waliweza kwenda pale wakamshika, wakaenda pale kumhoji. Kwa hivyo kutokea hapo hatujapewa taarifa yoyote na DCI ama na nani, hakuna ile information ambayo tuko nayo kilichoendelea.
Yes.
Kwa hivyo nataka tuongelee hii maneno tuone kwanza kwa mtazamo wako wamuelewa Nganga kama nani?
Asante. Tatizo liko mahali hapa ni kwamba katika mambo ya ufalme wa Mungu na mwito Mungu anatuita katika kumtumikia yeye, kuna vyeo tofauti tofauti ambao Mungu huwapatia watu wake ili kumtumia. Kuna mtu especially sasa tukiongelea kuhusu Nganga, tunajua watu wanamuita ni pastor.
Ndio.
Ni pastor kweli ndio, lakini position yake ambayo anafit vizuri yeye ni apostle.
Yeye ni apostle.
Apostle. Pastor ni yule wa kubembeleza, lakini apostle ni yule wa kukukemea.
Yeah.
That's why kuna mambo ambayo anapoongea kwa mitandao watu wanaichukulia ni kana kwamba ni vibaya because ako kwa madhabahu na kwa kanisa. Lakini apostle kazi yake ni kukemea na kuongea vile anavyoongea. Na apostle mara mingi hawakuangi na madhabahu ile wanakuwa juu yake, wanakaa ndani.
Ndio.
Apostle wanakuanga under pastor.
Yeah.
Yeye anatusiana, pastor anakuja anaponya.
Yeah.
That's why unaona anapoongea mambo ambayo anaongea, watu wanamquote vibaya kwamba anaongea vibaya. Hapana, ako katika ministry, ako sawa, ijapokuwa sasa kipawa ama huduma ile ameitwa ndani ni apostolic, mtu ambaye anakukemea, anakuambia dhambi, anakuonya na anaenda, hataki kujua mtamchukulia aje. Lakini sasa unaona ako na madhabahu na saa hii ni bishop na ako na makanisa ambayo amefungua. Kwa hivyo kumaanisha kwamba watu wasimchukue vibaya, lakini ni kulingana na mwito ambao ameitwa. Apostles wao ni kukuambia ukweli na wataki kujua wewe utaichukulia aje, alafu wanaondoka wanaenda.
Lakini mostly wanakuanga under pastors ambao sasa katika wale ambao wametusiwa, wamekanyagwa kanyagwa, wameumizwa, wanakuja wanawalea, wanawaponya.
Mm.
So mimi kumwelewa vile umeniuliza swali, vile namuelewa kama mtu ambaye ameitwa na Mungu, ambao katika huduma ya kiapostolic kukemea na kuonya watu kuhusu dhambi na kuondoka.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa sababu ako kwa madhabahu watu wanamuelewa vibaya, isipokuwa ni mtumishi wa Mungu pia.
Mm. Eh.
Amen. Yes, yes, yes.
We, tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Kwa hivyo tumeweza kupata tofauti iliyoko kati ya pastor na apostle.
Yes.
Kwa hivyo umesema apostle anapaswa kuwa chini ya pastor na yeye hana altar ambayo ametengeneza.
Yeah, pastor. Yes. Yes.
Na kwa hivyo ni inakuwa vigumu sana kumwelewa Ng'ang'a kwa sababu ukiona ni mtu wa kutusiana. Kwa hivyo watu wengi wanasema ni mtu wa matusi, dharau, wanamchukua hivyo.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Lakini sasa pia mimi nataka kuuliza swali.
Yes, uliza swali.
Ukiona jinsi anavyoambia watu, kama kuna hii kanda yake moja ambayo niliweza kutazama akisema kwamba ilikuwa ni viongozi wa kanisa kama ni walikuwa ni kama hawataki mke wake waende wamwachie kanisa.
Yeah. Aha. Kamwachie kanisa. Yeah.
Kulikuwa na jambo kama hilo na matamshi yale ambayo pia aliweza kunena pale.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Sijui unachukuliaje kwa mtazamo wako kama mchungaji?
Katika vipawa ambapo ndio nimeanza kuambia, katika vipawa tumeitwa na Mungu tumtumikie.
Mm.
Mostly sometimes usipokuwa na hekima na ufahamu wa kuweza kushikilia watu na kuwafundisha vizuri, utaweza fanya vitu kinyume.
Mm. Mm.
Sasa hii yeye ako kwa limelight ndio, na amejulikana katika mambo yale ambayo aliyofanya na mambo tunayaona, lakini katika wachungaji wengi humu ndani ndani wako na tabia same kama zake.
Mm. Mm.
Kile ambacho sana sana watu hulaki ni ile hekima na maarifa ya Mungu. Hakuna mtu aliye mzuri, hakuna mtu ambaye aliye mkamilifu.
Mm.
Sisi sote tuko chini ya neema ya Kristo.
Mm.
Na wakati tuko chini ya neema ya Kristo na unaona tabia za watu wa Mungu wana behave namna hii, sometimes mchungaji ni mwanadamu, anaweza kukosea. Na kwa lile aliloliongea, hata mimi niliona hiyo mkanda, nilistuka kidogo, nikaogopa, nikajiuliza itakuwaje sasa kama wao ndio baba zetu tunawaangalia tufika mahali wamefika na wanaweza ongea namna hii, inaleta uoga.
Mm. Eh. Mm.
Na wale tunawalea sasa watashindwa kutuelewa kwa sababu kile kinachoendelea hakieleweki.
Mm.
Ningelitamani kusema hivi kwamba sio vyema vile alivyotamka mbele wanakuambia kutoka uende. Kanisa once limefunguliwa ni la Mungu, ikwangi yako.
Yeah.
Niko na madhabahu, sio yangu, ni ya Mungu.
Ndio.
Mimi naweza ondoka, ile kanisa litaendelea. Anaweza ondoka wakati wake kufika, akiondoka duniani ataondoka. Imaanisha akiondoka kanisa limeisha, litabaki.
Mm. Litabaki.
So uweze ambia watu kama mtaheshimu mke wangu muondoke. What if bibi yako ndio ako na tatizo? What if ndio anachokoza watu wengine? What if ndio anabehave kinyume na watu wengine?
Mm.
Hatutamvumilia tu tukose kuongea kidogo, hata tusikilize, tuelewane, tusaidiane.
Mm.
Sisi ni wanadamu, nimesema hivyo, na kama sisi ni wanadamu lazima tujue kusameheana, lazima tujue kuvumiliana, lazima tujue kupendana, ndio tuweze kufanya kile kitu ambacho kitatuunganisha na Mungu pamoja na watu.
Mm.
Isitoshe pia kanisa bila watu utaita kanisa kweli?
Hawezi.
Unahitaji hawa watu wakuje. So whatever ambapo anafanya, chochote kile ambacho anatenda, mimi naweza sema kwamba anahitaji hekima na uvumilivu ili kuweza kulea na kufundisha hawa wanaokuja jinsi vile wanafaa kufanya, because now hizo ni affairs za ndani.
Mm.
Hafai kuleta kwa limelight tuweze kuambiwa vile kunakuwa na vile wana behave, kwa sababu sisi tuko nje, hatuko huko.
Mm.
So hiyo ni yao, watengeneza ukiwa wao wenyewe, na mambo mengine sisi tutafurahia.
Mm.
Sio vizuri kuona mambo kama yenyewe kinapoendelea.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo kuna nikikurudisha kidogo
Aha.
kwa maneno ya Senate kidogo pale na Pastor Ezekiel, kuna yale mapendekezo ambayo yalitolewa kwamba sheria ama serikali inapaswa kuleta sheria fulani ambayo ina regulate pastors ama ina govern pastors, na wakaweza kusema pale kwamba Cha muhimu sana ni kila pastor ama kila ule mchungaji ama ule mtu yeyote ambaye ana kanisa ama ana tamanio la kuwa mchungaji anapaswa kuwa na cheti kwanza cha kuonyesha kwamba amequalify, amehitimu na kuwa mchungaji.
Yes, yes. Yes. Aha. Yes. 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 Aha. Mchungaji. Kumaanisha wanaenda shule.
Kumaanisha wanaenda shule. So tunataka kuangalia pale kidogo. Niliona Nganga pia aliweza kurespond akasema yeye hakuenda shule ila alitumia kibali chake ambacho aliitwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana anasukuma injili ya Kristo. Kwa hivyo unaweza semaje wewe kama mchungaji kwa maneno hayo?
Asante. Mimi kama kuna jambo ninahofia ni mambo yanahusu Mungu, sitakangi mchezo mahali pale. Serikali, government, maandiko yamesema tuiheshimu. Hivyo ndivyo tunafanya. Lakini nayo ikifika kiwango inaingilia government ya Mungu, sisi hatutajipigania, Mungu atajipigania. Wacha nikwambie hivi, mambo ya kiroho huwezi endea shule. Huwezi endea shule mambo ya kiroho.
Ndio, ndio.
Hizi ni vitu ambazo zimeshinda wasomi. Maandiko yanasema kwamba Yesu katika ni nani hatujawahi ambiwa Yesu alienda shule gani, alisoma shule gani, alifika university, hakuna mahali tumeambiwa.
Hakuna.
Lakini maandiko yanasema kwamba hekima yake ilisumbua sana Mafarisayo na Masadukayo.
Yeah.
Walikaa vikao kuulizana, huyu ni mtu aina gani? Hekima yake ametoa wapi? Kuna ufunuo ambapo Mungu ndio hupeana.
Ndio.
Tuseme sana ukweli ndugu yangu.
Ndio.
Na wakati Mungu ndiye anapeana, hii uendei shule. Kuna wachungaji wameenda shule, wamesomea theology, lakini wako empty. Hawana revelation, hawana upako, hawana anointing. Anointing huwezi endea shule. Upako huwezi enda kusomea ili ukuje nao. Hii ni kitu unapewa na Mungu. Kitu unapewa na Mungu utaisomea namna gani? Aya. Serikali kuna watu wamesoma na tunawajua.
Ndio.
Lakini mambo ambayo wanafanya ni kinyume hata na mtu yule hajasoma ni afadhali. So kuna vitu ambazo katika ministry ya Mungu huwezi weka conditions kwa mambo ya Mungu, atajitetea.
Atajitetea mwenyewe.
Atajitetea. Maandiko yanasema kwamba atawainua wadhaifu na wanyonge, kuaibisha wenye nguvu na wenye mamlaka. Kumaanisha yule mnyonge ni yule mtu ambaye amedharauliwa, yule mtu ambaye hana hadhi, yule mtu ambaye hajasoma.
Yeah.
Lakini Bwana atamtumia kwa hekima na maajabu kuweza kufunulia hata wakuu na wenye mamlaka hekima ya Mungu, wataikujia hiyo hekima kwao. Kumaanisha kwamba kuna siri ya Mungu ambao hauwezi enda kuisomea. Ndio nakwambia ndugu yangu, ili nchi ifanikiwe, ili nchi na government iendelee vizuri, ijitenge na kupingana na Mungu, because the moment unaguza kanisa unaguza Mungu, na ukiguza Mungu, Mungu hatanyamaza, yeye pia atajitetea, na akijitetea kutakuwa na kilio.
Yeah. Lakini wanasema kwamba wale wachungaji ambao hawajaenda kusoma kusomea shule ndio wanaojihusisha kwa mambo mengine kama mapenzi.
Aha. Mm. Aha. Mm. Eh.
Tukaona pale pia wameingiza Ezekiel kidogo.
Eh. Eh.
Ezekiel nao kweli alisema yeye hahitaji kwenda shule ili kuhubiri Yesu Kristo.
Eh. Mm. Eh. Eh. Mm.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako, nikijaribu kukuelewa, unasema kwamba kwenda shule ni sawa, lakini si lazima ndio uwe mchungaji uende shule.
Yes. Ni sawa. Yes. Sio lazima.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba wale ambao wanaenda kusoma theology wanapaswa kuitwa teachers, sio preachers.
Mm. Mm. Yes. Wacha nikwambie.
Yeah.
Theology, ukiweka mtu ambaye ameenda theology hapa na uweke mtu ambaye ameitwa na mwito wa Mungu, utaona tofauti kubwa sana kati ya watu wawili.
Mm. Mm.
Because wa theology anategemea hekima na maarifa ya mwanadamu.
Yeah.
Naye yule ambaye ameitwa na mwito wa Mungu anategemea hekima na revelation ya Mungu. Hawa watu wawili utawaona, utasoma hawa watu ni tofauti. Tunaishi, tunaona katika television, unaona mtu ambaye ni bishop, but anointing na revelation na Mungu ya neno la Mungu hana, lakini ameenda theology. Na unaweza leta mtu ambaye ni upako na anointing ya Mungu ambaye amepatiwa na Mungu, akihubiri neno la Mungu unasikia kuokoka tena hata kama ulikuwa umeokoka. Kumaanisha kwamba hii haitokani na theology, inatokana na upako na anointing revelation Mungu ambaye anapeana. Sasa hapa ndipo kunakuja kunyenyekea, hapa ndipo kunakuja Na kujishusha chini, tuwe kama watoto wadogo. Mtu wa theology anategemea masomo. Mtu ambaye ni mwito ameitwa na Mungu anategemea revelation ya Mungu.
Mhm.
Sasa nimekuja na vitabu zangu, nimekuja na masomo yangu hapa.
Mm.
Hiyo itanifaidi kwa sababu mimi ni mwanadamu, nitapendeza wanadamu, nitafurahisha wanadamu, niko na vitabu.
Yeah.
Lakini ikikuja katika mambo ya kiroho sasa, nimekuja na ufunuo wa Mungu, mimi nitakubalika mbele za Mungu, lakini duniani nitakataliwa. Unaona sasa?
Ndivyo hivyo.
Ndio maandiko yanatuambia vizuri, siku za mwisho wanadamu watajitafutia wale watu watawahubiria neno.
Mhm.
Kumaanisha kwamba watatafuta wale watu ambao watanena kile kitu wanataka kusikia. Lakini wale ambao wameitwa na Mungu watawakataa kwa sababu wamebeba lile neno hawataki kusikia. Sasa nimeenda theology, nikikuja ninaangalia mtaa, naangalia vile watu walivyo, nawaambia nyinyi mko hivi, nitawapatia ile kitu mnafaa kusikia. Lakini mimi ambaye nimeitwa na Mungu na nimekuja katika ufunuo wa Mungu, nitakemea dhambi, nitawaambia ukweli wa Mungu na mtanikataa. That's why saa hii government vile inacheza mchezo na vile inajipanga panga, inataka kupendeza wanadamu, haitaki kumpendeza Mungu.
Inapendeza mwanadamu.
Inapendeza wanadamu waone kwamba iko kazi, lakini Mungu amejiinulia watu wake ambao watatumika pasipo masomo, na the moment watakuja kuguswa, then serikali itaelewa kwamba imeingia mahali pabaya. Ijapokuwa tumeambiwa na Mungu tuheshimu serikali, tuheshimu wale walio katika uongozi, wao pia inafaa waheshimu government ya Mungu ambaye ni watumishi wa Mungu. Hapo tu sasa.
Sema ni kumoto. Hmm? Ni kumoto. By the way, kama uko na swali yoyote, make sure pale kwa commenting section iko very active.
Aha. Mm. Ah.
Uliza swali kama unataka tumrudishe mchungaji kwa show, tutamuita bado. Unaona, maana ninaona kuna kitu kuna kitu ndani bado lazima, unajua lazima tuingie ndani ndani kabisa, tuweze kupata kuelewa chanzo cha hizi vitu zote zinafanyika, si ndio?
Yes. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo
Mm.
kwa hivyo sasa hivi tukiongea, hatujui Ng'ang'a yuko wapi, hatujui alipotoka.
Aha. Mm. Mm.
Ni kulikuwa na zile picha ambazo zililiki kidogo, alikuwa na crusade maeneo ya Mombasa pale, ila hatujasikia wakinena maybe walipata ako na makosa fulani ama walifanya hivi.
Ah. Mm.
Unaona ni nini inaweza kuwa imefanyika, kwa sababu ye mwenyewe hajaongea na tunamjua Ng'ang'a ni mtu wa kuongea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, kuna uwezekano kuna kitu aliambiwa ndio kwa sababu akanyamaza, na pia upande wa serikali pia hawajanena chochote.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Nitasema hivi, tunajua kama mtumishi wa Mungu anapenda kuongea sana na anapenda kuweka mambo yake wazi.
Ndio.
Mimi kile naelewa kwamba huenda kile ambacho kimefanyika, ameambiwa mambo ambayo anaongelea na kutusi serikali, anyamaza ama atachukuliwa hatua.
Mm.
Na mimi naweza pongeza serikali hapo, wamefanya vizuri, because sio vizuri pia mambo ambayo alikuwa anatemoka kuhusu serikali na matusi na maneno mengi na kusema wakuje mtu anawadea kuenda kumshika, hiyo sio picha mzuri.
Mm.
Kuna wachungaji wanakuja chini ambao wanawaheshimu hao walio juu mbele zetu, inafaa tuwakuwe kelelezo yetu. Tukitafika hapo tuanze kutusi serikali, sasa serikali itakosa heshima na unapata sasa kanisa inafaa kuwe kioo cha jamii, na kama itakosa hilo msingi na ile ladha tutakosea.
Ndio.
Na kwa hivyo kama hatujasikia jambo lolote kwa serikali na kuhusu kwa mtumishi wa Mungu Ng'ang'a, then inamaanisha kwamba huenda pengine aliambiwa tu matusi na maneno ambayo anaongea serikali imejua, na akizidi atachukuliwa hatua.
Mm.
Mimi naweza support serikali hapo, because hata mimi nataka kanisa la Mungu liwe takatifu, na maneno ya matusi na kudharau serikali na nini na nini iache.
Mm.
Sisi tumeitwa kuomba na kuombea nchi amani ipatikane, hatujaitwa kutusiana na kudharau walio katika uongozi, because wao wamepatiwa hiyo uongozi na sisi tumepatiwa uongozi mwingine.
Mm.
Tuheshimiane na tutembee katika hiyo njia pamoja, naye Mungu atatusaidia. Hilo tu ndio ninasema, ndio naona at least tutakuwa na ile njia nzuri na ile mwongozo mzuri wa kuweza kufahamu na kujua mapenzi ya Mungu iko wapi.
Yeah. Ndio. Kwa hivyo, tukimalizia tu,
Yes. Yeah.
ni iko a little bit out of our topic kidogo, lakini bado inahusiana tu na uchungaji na madhabahu.
Aha. Yes. Yes. Mm.
Kwa hivyo mimi kwanza ningependa sana kujua ni vyema ama ni haki viongozi wa kisiasa kwa mrengo wote ule waje wasimame kwa madhabahu waanze kufokeana.
Mm. Aha. Aha. Mm. Mm. Ni makosa makubwa.
Hekalu na madhabahu ya Mungu yanakuwa matakatifu. Mimi naweza sema kwamba ikiwa kuna kiongozi ambaye kanisa linamuita na linawakaribisha katika madhabahu, kuna makanisa yanakaribisha viongozi kwa madhabahu na kisha wanaanza katika ile pulpit wanaanza kuongea mambo machafu, sio vizuri hata kidogo. Kitu cha kwanza ni kwamba hekalu kama ni takatifu na madhabahu ni matakatifu, then hatufai tulete uchafu kwa madhabahu. Inafaa kanisa lionekane lilikuwa takatifu, na sisi ambao tunakaribisha wale viongozi tuwaambie hapa si mahali pa kutusiana, si mahali pa maneno mabaya, ni mahali ambapo pa neno. Kuja tukuhubirie, kuja usikilize neno, kuja usalimie watu, enda nyumbani. Ngoja kama umetoka kanisani ndio uweze kufanya hizo vituko. Mimi katika madhabahu Mungu ameniweka ndani, siwezi alika mwanasiasa kwa kanisa, kwa madhabahu ya Mungu, alafu akuja atusiane. Nitasimama, nitamnyamazisha, nitamtoa nje, kwa sababu haifai kitu aina hiyo kuonekana kwa kanisa hata kidogo.
Rais ni rais wa Jamhuri ya Kenya.
Aha. Yes.
Kwa mfano, His Excellency William Samoei Ruto amesema naja kutembelea kanisani, then ukampatia ile jukwaa, ukamkaribisha kama kiongozi, akaanza kuzungumza, then pale katikati akiendelea na mazungumzo yake pale katikati akaanza kutaja maneno fulani ambayo maybe yanahusu mrengo mwingine, unaona?
Yes. Aha. Yeah. Yes. Yes. Aha. Mm. Yeah. Ah. Mm. Mm.
Na kwa washirika wako kuna wale ambao ni wa mrengo huo mwingine na kuna wa mrengo wake.
Well, yes.
Kwa hivyo wewe kama mchungaji utasimama usimamishe rais, umwambie rais hapo hapana.
Kabisa. Aha. Tatizo liko hapa ndugu yangu. Na nashukuru Mungu kwa hilo swali. Tatizo liko hapa. Ikiwa utaweka ground vizuri, ieleweke kwamba hapa hii ndio inafanyika, then hata akikuja ataelewa hapa hii ndio inafanyika. Kile kimekosekana, na mimi nalaumu sana mabishop wale wako mbele zetu, wale ambao wako mbele wanakutana rais, wanafanya kazi pamoja na rais.
Yeah.
Na walaumu kwa sababu wao ndio wameruhusu mambo haya na siasa kupigwa kanisani kwa madhabahu ya Mungu eneo matakatifu.
Ndio.
Not unless sio madhabahu ya Mungu matakatifu. Not unless tumejichanganya. Lakini madhabahu yaliyo Mungu, mwanasiasa haruhusiwi kuja awe rais, awe yeyote yule, awe ana cheo gani, haruhusiwi kuja kutusiana kwa madhabahu ya Mungu, kwa sababu hapa ni mahali patakatifu. Hii ni government nyingine. Huwezi kuja kuleta sheria kwako na vituko unafanya kule nje ulete kanisani. Unaona ndugu yangu? Sisi kama tunaelewana. Kanisa la Mungu na madhabahu ya Mungu lazima yawe matakatifu. Na ukikuja katika hii environment, ukuje unakuja mahali patakatifu. Tatizo liko hapa. Wale viongozi walipoanzisha hiyo kitu hawakukemea dhambi. Kwa hivyo hawakuonya waweke ground kwa kanisa langu, ukikuja siasa hakuna. Hawakuweka. Sasa wakaruhusu wale wanakuja. Ndio mimi nimekuambia katika niko kwa hii channel yetu hii.
Yeah.
Nikasema kwamba kanisa madhabahu niko ndani, siwezi ruhusu mwanasiasa kuja pige siasa. Hakuwezi kuja kutusiana kwa madhabahu.
Yeah.
Hiyo nimeweka ground sawa. Wewe ukikuja kuja ukijua madhabahu haya ni madhabahu Mungu na ni matakatifu, na hivyo ndivyo sisi tulivyo. Basi mambo ingine piga siasa nje kanisani, kuja tuombe, kuja tuende mambo ya Mungu, salimiana watu wakujue, basi kaa chini. Hakuna mambo ya siasa kanisani.
Viewers, ni kunoma, ni kunoma. Nafikiri kwa mtazamo wangu, sisemi ni ndivyo ilivyo, lakini najaribu kufafanua, kujaribu kufikiria kuona chanzo cha mambo haya kufanyika.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Nadhani kuna vile, sisemi ni wote, lakini nasema kuna baadhi ya wachungaji ambao ni kama wameinua mwanadamu sana kuliko Mwenyezi Mungu, ndiposa unapata mambo kama haya yanafanyika.
Aha. Yanafanyika.
Kwa hivyo kuna kitu ningependa kuongelea, lakini make sure you tune into our next episode.
Mm.
Unaelewa?
Asante.
Make sure you tune into our next episode, na tutakuwa tunazungumzia mengi kwa maana sasa hivi kuna wale
Yes. Aha.
wanarika ambao sasa hivi wanarika wengi hawako kanisani.
Ni kweli.
Unaelewa?
Yeah.
Wengi wanasema mara au tukiona mambo kama haya yanafanyika pale na pale, na hao ndio hawanafaa kutuongoza. Kwa hivyo wana lose ile morale.
Mm.
Unaelewa?
Kabisa kabisa. Yeah.
Tutakuwa tunakuja kujadiliana tujue ni nini chanzo cha wanarika kukosa kuingia kanisani na tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza wasaidia. Vile vile pia ukitaka mchungaji arudi, make sure una comment tu pale, tulete huyu mchungaji anatulisha neno vizuri ama vipi.
Kabisa.
Till next time.
Yes.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru kuniweka hapa.
Asante.
Amen.
Ah.